Ndugu wanasimba na Watanzania kwa ujumla, leo tumeweza kuona mazoezi ya mwisho ya timu yetu katika uwanja wa Gymkhana. Kwa kweli ni mazoezi ambayo yanaonyesha kwamba vijana wanaitaka mechi ya kesho, na katika mazoezi hayo tumeona jinsi ambavyo benchi la ufundi lilivyokamilika vizuri na limebadilika, na hii ni matumaini makubwa sana kwa klabu yetu ya Simba. Tumeweza kuongea na wachezaji mmoja mmoja, tuweza kukutana nao na wote wanaonyesha ari kubwa ya mchezo wa kesho. Na niombe kwamba Watanzania, kesho ni siku muhimu sana, na hasa wapenda mchezo, kwamba tukaandika historia ya kiona Simba inajiweka vizuri katika kundi lake kwa ajili ya kusonga kwenye nafasi ya robo fainali. Kuteleza sio kuanguka. Hapo nyuma tumeweza kuteleza, lakini vijana wako vizuri sasa hivi, na hata ukiangalia tu mwenendo wa mazoezi yake wanavyofanya, mwenendo wa jinsi walivyo sasa hivi inaonyesha ari kubwa sana kwamba wanataka ushindi wa kesho. Lakini ili waweze kushinda kesho, tunakuhitaji wewe mwana Simba na Mtanzania mpenda mchezo, hebu usikose kufika uwanjani kesho saa 10 pale uwanja wa Lupaso kwa Mzee Mkapa. Hapo ndipo utaona Simba, Simba iliyo bora, Simba yenye uwezo wa kufanya kila ambacho Watanzania huwa inawashangaza. Na daima tunasema kwamba historia tunataka tuirudishe, kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Nikuombe wewe, tumia nafasi yako kesho. Uliyeko Dar es Salaam, mwenye kuweza kufika, fika uwanjani mapema. Kwa wale ambao mtaweza kufika, basi mjiweke vizuri kwenye runinga lenu muweze kuangalia mechi itakayokuwa bora zaidi. Tunacheza na timu ngumu, timu bora katika Afrika, na mashindano haya ni mashindano ya timu bora. Kwa hiyo tuna upinzani mkubwa, ila nina imani kubwa kwamba kwa jinsi ambavyo tumeongea na wachezaji na jinsi ambavyo benchi la ufundi imetuhakikishia kwamba wachezaji wako kwenye kiwango kizuri cha kufanya tuweze kupata ushindi kesho. Tuiombee timu yetu kesho iweze kupata ushindi.